Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Sisi ni Wanaanglikana wa ACK St. Francis Nkubu. Tuko hapa siku ya leo na leader wangu Mike Mbogo, na mimi naitwa Venerable Canon John Gitari, tukikuletea habari njema ya Yesu Kristo siku ya leo. Na kwanza naomba ndugu yangu Lelida Michael Mbogo atusomee masomo mawili yale yatatuongoza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutasoma kutoka kitabu ya Exodus. Kwa majina ni Michael, Nilinda Michael Mbogo. Exodus 12 from verse 1 to 6. Na nitasoma kwa Kiswahili. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose na Aaron walipokuwa bado nchini Misri, mwezi huu utakuwa kwenu mwezi wa kwanza wa mwaka. Iambieni jumuiya yote ya Waisraeli kwamba mnamo siku ya 10 ya mwezi huu mtachukua mwanakondoo mmoja kwa kila jamaa mmoja. Kama jamaa moja na ndogo mno hata isiweze kumaliza kondoo mmoja, itashirikiana na jamii nyingine na jamaa jirani kadiri ya idadi ya watu wake. Kisha watachagua mnyama ambaye kila mtu ataweza kula. Mstari wa 5. Mwanakondoo huyo asiwe na kilema chochote, awe wa kiume na wa mwaka mmoja. Anaweza kuwa mwanakondoo au mwanambuzi. Mstari wa 6 na mwisho. Mtamweka mnyama huyo mpaka siku ya 14 ya mwezi huu. Siku hiyo jumuiya yote ya Waisraeli watachinja wanyama hao wakati wa jioni. Na hili ndilo neno la Mwenyezi Mungu. Bado tutaendelea kusoma Corinthians ama Wakorintho wa kwanza chapter 5 mstari ni wa 6b hadi mstari wa 8. Wakorintho, 1 Corinthians chapter 5 from verse 6b to 8. Na nitasoma. Je, hamjui kwamba chachu kidogo huchachuza donge lote la unga? Jitakazeni mkatupe mbali chachu ya kale, ili mpate kuwa donge jipya lisilotiwa chachu, kama mnavyopaswa kuwa. Maana Kristo Pasaka yetu amekwisha tolewa kuwa sadaka. Mstari wa 8. Basi tufanye karamu hiyo si kwa chachu ile ya kale, chachu ya ubaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, mkate wa usafi na kweli. Na hili ndilo neno la Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Naomba tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, twalihimidi jina lako Baba wa neema asubuhi ya leo. Tukushukuru Baba wetu wa neema asubuhi ya leo, kwa vile Bwana ulitubariki na siku mpya. Bwana ukatuleta pamoja tusikie neno lako takatifu. Mimi kama mtumishi wako Baba wetu wa neema, naomba Bwana uongee nasi na ile sauti tutakayokuelewa. Ndio tukitoka pahali hapa na wale watu watakuwa wanatusikia sikia leo Baba wa neema, upande mbegu mpya katika maisha yao Baba wa neema. Utufundishe jinsi tunaweza kuishi pamoja na wewe. Utufundishe jinsi watu wa neema tunaweza tutakutolea sadaka ya hiari. Kabisa tufunze watu wa neema na tusike maneno yako matakatifu. Bwana tutakushukuru na kusema ni asante. Na hivyo ndivyo tumeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndugu na dada zetu, kama vile ndugu yangu Lelida alimsomea kitabu ya Exodus, ni wakati wana wa Israeli walikuwa pale nchini Misri, na Mungu nao akawatokea Musa na Haruni ndugu yake, akawaambia ya kwamba sasa kuna mambo nataka nyinyi sasa kumwamuru mwende mkatangazie watu wana wa Israeli. Walipofika pale, akawaambia huyu mwezi wa kwanza na siku ya 10, kila mboma ni lazima, jambo ni lazima walitolee sadaka ya hiari.
That is the sacrifice. Na kwa kila boma, kama iwe boma hiyo ni ndogo sana, waungane na boma ingine wawe boma at least kubwa kidogo. Hiyo ni kusema ya kwamba kama wakati huu kanisa limefungwa, kama wakati huu baba wetu wa neema, watu tumejenga madhabahu katika boma zetu, ndio wakati unaye Bwana Mungu wetu wa neema aliongea na wana wa Israeli akawaambia waungane pamoja, wajenge madhabahu pamoja, waende wakamtolee Mungu yaani sadaka ya hiari. Na familia ikiwa ndogo, kila familia waungane na familia ile ingine. Na hii mambo ya kuwa na wakati wa holiday inakuwa na wakati wa starehe ingine, Mungu mwenyewe ndiyo alipanga. Wakati alipoongea na wana wa Israeli, wakati alipowatoa katika mikono ya Farao, wakati aliwatoa katika mateso, ndio ile siku alipitia juu ya nyumba zao, ndio ile siku ya Pasaka. Hao wana wa Israeli wanaikumbuka kila siku, wanajua ya kwamba hiyo ndiyo siku Mungu wao aliwaondoa, hiyo ndiyo Mungu wao aliwatoa katika mikono ya Farao, na hiyo ndiyo siku wanajua vile walikumbuka vile Mungu anawatendea, yaani aliwatendea mema. Starehe zingine kama siku hizi inafai hata sisi tuyakumbuke katika maisha yetu. Tunakumbuka mambo ya ile siku tulizaliwa, tunakumbuka mambo ile siku tulifanya harusi, lakini ile siku mtu alikutana na Mungu wake, ile siku ulikombolewa, ile siku uliokoka, hiyo ni hata wewe ni siku ya maana sana. Hata wakati unapanga na jamii yako, hiyo ni siku ya kukumbuka, na mnaitenga kwa mwaka, kila mwaka muwe mnasherehekea hiyo siku. Na watu wakifanya hivyo, hiyo ni kuonyesha ya kwamba hata watu wa Waibrania wakati waliona vile Mungu aliwatendea makubwa, walitenga hii siku ya mwezi wa kwanza, siku ya 10 ya watu kuwa wanakutana pamoja. Hiyo ni kitu ya maana sana, kwa sababu sisi kama wachungaji siku ya leo, kuna wakati tutaritaya na tuende nyumbani, tutastaafu na tuende nyumbani. Na tukienda nyumbani, kama tulikuwa tunafanya hizi masarehe yote, watoto wetu na wale wachungaji wengine watakuja nyuma yetu, watakuwa wanaunga mikono yao. Basi wana wa Israeli walipanga hii siku vizuri sana, na wakaona ya kwamba hata wakati ukifika siku ile, kila ndama itakuwa ikichinjwa na kila boma itakuwa mlango na mlango ukipakwa damu, ndio hata wakipitia pale waone kweli hao walitoa hiyo sadaka. Na kwa hiyo ndama ilichinjwa, inachinjwa kwa sababu ya vijana wa kwanza, kwa sababu ndio wana wa Israeli na Waebrania walikuwa wanapeleka kanisani ikiwa kama sadaka yao. Lakini kwa sababu hawa ni wanadamu, ndio nao walikuwa wanatoa hiyo dume moja na dume ya mwaka moja ipelekwe kanisani kama sadaka kwa sababu ya hao vijana na ya hao watoto. Hiyo ni kusema ya kwamba watu wengi sana walielewa hiyo maneno na walikuwa wanapanga hiyo maneno, na ni kwa sababu walikuwa wanafanya makosa mingi sana. If they rebelled against the will of God, ndio wakati unaona wanapanga hiyo maneno, hiyo rahana isiwajie, hiyo laana isiwapate, ndio walikuwa wanatoa hiyo ndama na inachinjwa na inatolewa kama sadaka ya hiari. Basi nataka kusema ya kwamba wakati huyu wa starehe, sisi kama Wakristo inatufanya hata sisi tupange siku ya kusherekeaga. Kama wakati ule mtu alizaliwa, huyu mtu anakumbuka sana. Wakati ulifanya harusi unaikumbuka sana. Ni kama hao wana wa Israeli vile wanakumbuka siku ile Mungu aliwatoa katika mikono ya Farao, aliwatoa katika nchi ya Misri. Basi nasi kama Wakristo, wakati huu tumejenga madhabahu nyumbani mwetu, inatubidi hata sisi tujue ya kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu naona hii janga limekuja, janga kubwa, limeangamiza ulimwengu mzima. Tujiulize ni kwa nini Mungu amekasirika na sisi. Na yeye kwa sababu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo, atatuonea huruma, Hata sisi tukiiga mfano wa watu wa Ibrania. Ibrania walikuwa wakipanga kila mwaka, walikuwa wakipanga kila mwezi kile watatolea Mungu wao. Basi tunapoendelea kusikia hili neno, ni neno la maana sana. Sisi kama Wakristo, ni kwa nini tusifanye madhabahu nyumbani mwetu? Na kabla ya kufanya madhabahu ya nyumbani mwetu, kila familia iwe ikiomba pale. Inatubidi ya kwamba kama vile Paulo ainena na kanisa la Warumi, ni mlango wa 12 na mstari wa kwanza na wa pili. Kwanza tujisafishe, na tukijisafisha, tukienda kutoa sadaka ya hiari, Mungu ataipokea. Ya kwanza tujipeane mili yetu, wakati tujipeane roho zetu, nasi basi tuende tukamtolee Bwana Mungu wetu sadaka. Na ni vizuri ya kwamba hata sisi kwa wakati huu Yesu Kristo ametolewa kama sadaka kwa sababu ya dhambi yangu na dhambi zako. Inatubidi hata sisi kila mwaka tuwe tunafikiria bila Mungu alitutendea makubwa, kama vile wana wa Israeli wanakumbuka vile Bwana wao aliwafanyia miujiza. Hapa Yesu Kristo already amekufa na amefufuka. Tumekuwa kiumbe kipya kwa sababu tulikufa na yeye, tukafufuka na yeye, na sasa wakati huu tunatembea na yeye. Hiyo ni kusema ya kwamba ile mambo ya kule mbeleni, vile tulikuwa tunamuona Yesu kama kijana wa Josefu na Mariamu, hiyo imeisha. Sasa tunamuona kama mtoto wa Mungu, kama tunamuona kama huyo ni Mwokozi aliyekufa kwa sababu ya maisha yangu na maisha yako, ndiyo tuishi maisha mazuri. Tunapoendelea tunaona ya kwamba hii Pasaka iliyomalizika, tulisoma maneno mengi sana. Hatukubeba matawi the day of the Palm Sunday kwa sababu ya hili janga liko kubwa sana katika ulimwengu huu. Hatukuenda makanisani siku ya Easter Sunday, ni kwa sababu ya hii janga kubwa liko ulimwengu mzima. Lakini tulijenga madhabahu katika kanisa nyumbani mwetu, tukajenga madhabahu kila watu na familia zao, na pasi inatubidi hata kama tulijenga madhabahu, hiyo sadaka ya hiari ni lazima hata sisi tuige hiyo mfano wa watu wa Ibrania, na vile walikuwa wao wakitoa na vile walipelekea Mungu wao. Wakati baba wetu tumeona vile ametenda miujiza. Mwana wake wa kipekee Yesu Kristo akakufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zangu wenzangu. Basi ni juu yangu, ni juu yako, kama vile wana wa Israeli walipoacha kila kitu walikuwa nayo pale Misri, na sisi sasa kama Wakristo ni juu yetu sasa, ile zina zote tulikuwa nazo tusiache nyuma, ile dhambi yote tulikuwa nayo tutubu, ile mambo yote ingefanya tusiwe karibu na Mungu yetu tuachane nayo. Hii mambo ya suffering, hii corruption imeingia hata katika nchi yetu mzima, imeingia hata makanisani, tuachane nayo kwa sababu sasa tuko kiumbe kipya. Yesu ni mpya kwa sababu alikufa na akafufuka na akawa kiumbe kipya. Nasi kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo, inatubidi nasi peace na nasi tukiwa wafuasi wa Kristo tuwe kiumbe kipya na tuangaze mambo mapya katika maisha yetu. Ni kama vile nasikiaga watu wakiimba Yesu akiwa enzini mambo yote ni sawa sawa. Ningeomba tu ndugu zangu, tuko nanyi hapa, tuimbe huyo wimbo kidogo, at least hiyo maneno tumeongea sana, mambo ya vile Yesu alituchukulia dhambi zetu na vile wana wa Israeli walikumbuka ile siku Mungu aliwatoa katika mikono ya Waisraeli. Tuyakumbuke na wimbo tukiimba kama njia ya maombi, alafu na tuendelee na kuomba. Mambo sawa sawa, Mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Thank you, na tuombe kwa ajili ya neno ambalo limetuongoza siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunasema ya kwamba hakuna aliye kama wewe. Asante Mfalme, ni kwa sababu ya siku ya leo ambayo umeiona ni vyema tuione, siku Jehova ambayo hatujawahi ona tena tangu tulipozaliwa, lakini kwa neema yako na kwa mapenzi yako Mfalme ukatuwezesha kuiona. Nasi twakupa sifa na kusema ya kwamba hakika hakuna aliye kama wewe, na wewe ni Mungu wetu. Unatupenda na unatujali. Zaidi ya yote unajua mahitaji yetu, unajua mahitaji ya kila mmoja. Na ndipo nasi sasa tunajiachilia mikononi mwako sasa Mfalme, mna nguvu na uwezo, na kusema ya kwamba tunataka kufinyangwa na wewe ili na ukaweze kutufanya kiumbe kipya. Kama vile maandiko imesema ya kwamba tukakurudie kwa ukweli na kwa usafi. Twasema ya kwamba nasi Mfalme tuangalie katika mioyo yetu, tuangalie katika mboma zetu na biashara zetu, Mfalme wa Israeli ukaweza kuwa pamoja nayo. Na tutakapoona ushindi wako Mfalme wa Israeli, sifa na utukufu zote zitakurudia wewe. Naomba kwa ajili ya wale wote ni wagonjwa siku ya leo Mfalme, nenda ukanyosha mkono wako wa uponyaji juu ya maisha yao, nenda ukanyosha mkono wako juu ya miili yao, na zaidi yote watakapokuona Mfalme, hakika watakumbuka kukupa sifa na kukushukuru na kusema kwamba wewe ni Mungu wa Israeli. Wakristo wote nawakumbuka wakati huu Jehova, kuna janga la corona Mfalme. Wengi wamekuwa manyumbani kwa upweke sana Mfalme, kawakumbuka na ukawatendee mema na ukawajaze Roho wako Mtakatifu, ili na wakajua ya kwamba hakika wewe uko na control ya kila jambo. Asante Mfalme, ni kwa sababu ya kila jambo njema ambalo umetenda maishani mwetu. Tunakushukuru na tunakuhimidi. Tunaliinua jina lako Mfalme na kusema ya kwamba sasa tumejiachilia mikononi mwako sasa, ukatutende kulingana na vile wewe mwenyewe unaona. Na tunajua ya kwamba haya tu yote yanakuja, yatapita, ni kwa sababu uko na uwezo wa kutenda kila kitu. Na kwa sababu wewe mwenyewe unasema ya kwamba unajua mahitaji yetu kabla hatujakuomba. Na maombi yetu ni Yehova unayajua kabla hatujakuomba. Kakutane nayo sasa na ukatutende kulingana na mapenzi yako. Nasi tutakumbuka kukupa sifa, kukuinua na kusema ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Basi tumejiachilia kwako sasa, ukatutende kulingana na mapenzi yako. Na haya tutaomba katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, tutaomba na hata kukupa sifa.
Amen.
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 Thank you, Jesus.